Yes, karibu sana 7 Media na hii ni exclusive interview. Nimemfuata bouncer wa Diamond Platnumz, namzungumzia Onesmo Rupia ambaye anafanya mazoezi huku katikati ya jiji la Dar es Salaam, na of course ni sehemu yake, chimbo lake ambalo mara zote anakuja kupasha misuli. Usione ule mwili na ukomavu ambao anao wa kumlinda Diamond ukahisi kwamba huwa akijaga gym anacheza cheza. Sasa nimeambiwa yuko parking hapa, mimi namfuata niweze kupiga naye story. Na of course unaweza ukaona namna ambavyo magari jijini Dar es Salaam yakiendelea kukatiza kwenye barabara kuu hii. Na hapa mimi namfuata Onesmo akiwa parking pale. Nimeambiwa yupo parking ya kule itakuwa. Bana, usiondoke kwenye kurasa zetu za YouTube na Instagram kama 7 Media, Twitter zamani ilikuwa inaitwa hivyo, sasa hivi inaitwa X kama 7 Media, TikTok pia kama 7 Media. Onesmo yuko huku. Gari yake sio hii kweli? Gari yake sio hii bwana, sio hii. Hii ya muda muda kidogo. Gari ya Onesmo iko huku. Onesmo Rupia, Onesmo Rupia. E bwana, e bwana, Onesmo analindwa na watu. Onesmo analindwa na walinzi wale kule. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Bwana vipi mzee wangu?
Ah, poa mwanangu, Kama kawaida ni.
Uko vizuri? Nyama?
Timamu kabisa.
Bwana, na wewe unamlinda Diamond Platnumz.
Ah, kama kawaida tupo naye.
Salamu wake ukoje?
Ah, tunashukuru tunamlinda vizuri na Mungu anatusaidia.
Onesmo yuko wapi?
Onesmo yuko kwenye chuma huko.
Kwenye chuma yake.
Ya mwanangu.
Sio mchezo.
Ah, sio mchezo.
Unajisikiaje baada ya kumuona brother yako Onesmo amepata chuma kama
Kwa kweli mimi nimejisikia faraja. Kwa jinsi tulivyojituma na yeye alivyojituma ni nguvu kubwa ambayo kuwa na jamaa alikuwa kaisupport kwa upande wake. Kwa sababu tunajisikia vizuri sana.
Bwana noma sana, yuko mwanangu mmoja hapa. Ni aje mzee wangu?
Poa, mambo vipi baba?
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu bwana.
Mnamlinda Onesmo nini humu ndani?
Hapana, sisi ni timu. Ya, yule ni tuseme ni meneja wetu au bosi wetu katika mfumo wa usalama zaidi. Kwa hivyo tumekuja hapa kufanya mazoezi kidogo. Sasa ndio tumekaa baadaye tumekuja kutulia kidogo ili tuingie mazoezini. Yeah.
Bwana, usalama wa Diamond ukoje? Nyinyi ndio walinzi tunawategemea, mtulindie msanii wetu mkubwa.
Of course ni kwamba yule ni mtu mkubwa dunia, so Afrika ni dunia. Sasa kuna kipindi fulani wakati mimi siko na Diamond labda karibu, nilimshauri Onesmo nikamwambia huyu sio mtu wa kumwacha peke yake. Tuko Zanzibar kunaitwa Kendwa, kwamba huyu bwana anatakiwa awe na timu ambayo inamzunguka ikiwa wewe ndio kiongozi. Kiukweli Onesmo ni mtu safi, akaja akaniambia wazo lake kalipitisha. Kwa hiyo leo hii tumekuwa timu, kwa hivyo yeye ndo amekuwa kiongozi, chief, sisi ndo ma assistant wake, basi tunashirikiana katika kazi yani. Yeah.
Bwana, mimi nimeondoka na msemo unaitwa Onesmo ni mtu safi kabisa. Bwana Onesmo ni aje baba?
Kitu kama kaa.
Zuka.
Safi.
Bwana chifu, njoo kwanza tuongee na wewe. Mimi sijapiga story na wewe, na wewe nimekuta na Onesmo mzee wangu. Tuko vizuri?
Tuko vizuri mwana.
Kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, usalama wa Diamond Platnumz umeuachaje huko?
Kama tunaamini mpaka saizi, kama sasa hivi mpaka leo hii yuko mzima, usalama wake uko vizuri kabisa, haina shida.
Bwana umetisha sana.
Haina noma mzee.
One, hongera sana mzee wangu kwa chuma mpya.
Asante sana mzee wangu.
Tuko vizuri?
Kama kawa.
Bwana, nimesikiliza interview yako ya jana wakati tumemaliza kupokea hii gari, ukasema haujawahi kuwa na ndoto ya kumiliki gari. Yaani kwanza ulikuwa umeshakatishwa tamaa na umri ambao uko nao. Ni kweli?
Ah, sikukatishwa tamaa. Umri ni namba tu, lakini mapambano yako pale pale. Kuwa na ndoto ya kumiliki gari, kila mtu anakuwa ana mawazo yake anaofikiria. Mimi sikuwa na mawazo yote kufikiria ati nimefanya kazi sana nimiliki gari. Ah, hamna. Kama itakuja sawa, imekuja. Lakini muhimu kwa tufanye kazi, mambo mengine kitakachokuja kwenye kazi yako basi Mwenyezi Mungu amekipanga. Lakini usilazimishe eti mimi nataka nifanye ndoto yangu nimiliki gorofa, alafu misingi yako, vyanzo vyako hata kwenye nyumba ya chini havifiki. Unajidanganya mwenyewe sasa. Hapo unalazimisha vitu, sasa unakuja kuishia jela au kuchomwa moto. Kwa sababu umewaza mawazo makubwa, afikiwa vyanzo vyako bado havikizi mahitaji. Kwa mimi kwa napambana tu na kazi yangu, nipate ninachokipata, maisha yangu yaendelee. Yes.
Ni ulianza kufanya kazi na Diamond mwaka gani labda kwa Tanzania na watu ambao wanakupenda Onesmo wakumbushe na wafahamishe hilo?
2018.
2018. Na sasa hivi tunavyozungumza ni miaka karibia 6.
Yes, of course.
Hongera sana.
Asante.
Kwa miaka 6 hiyo umejifunza nini kutoka kwa Diamond Platnumz na nini ambacho wewe unakiona sana na kipo kwenye akili yako na kwenye maisha yako pia umekiingiza?
Kufanya kazi kwa bidii, kujituma, kuwa mwaminifu, hivyo tu. Na kumheshimu kila mtu ambaye unakutana naye katika majukumu yako. Yeah.
Historia yako wewe na Diamond watu hawaifahamu sana. Mimi naweza nikaa najua, lakini wewe kidogo ningeomba uwakumbushe pia Watanzania na mashabiki wa Diamond. Watu wanaona umepewa gari, hawajui Onesmo na Diamond walijuana vipi, walikutana wapi, ilikuwaje mpaka wanafikia leo kupeana magari kama hivi.
Ni kazi tu. Tuna kwenye mazingira ya kazi.
Mashabiki zako hao.
Barnaba yule. Wewe anakuja.
Barnaba anafanya naye mazoezi gym moja.
Tupo wote Barnaba, Sheta, tupo wengi wengi humo.
Namleta huko Mopao. Mtu tumalizane na hilo la Barnaba kwanza. Barnaba mbona anakurushia sana? Naona kama unamiliki gari kama ambao na yeye sasa.
Nataniana naye sana Barnaba, ndio maana hata sikajua kama niko hapa, sikajuaje.
Mwanga huu umemuonesha.
Ah, itakuwa mwanangu sana, wala tunataniana sana. Kwa hiyo naye ameona ampata simu pa naye pa kunipigia. Ndio maana kaja kunipigia pale pakata, akutaka kunipoza, yani akutaka nifike juu. Yaani huku huku chini kaanza na mimi. Kwa najua nikifika juu huko kazi ninayo.
Kazi unayo.
Yes, ila tutamaliza, tunajua na yes.
Sawa, tuwakumbushe sasa mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wako Onesmo, watu ambao wanakupenda. Nini ulifahamiana na Diamond vipi? Ilikuwaje? Historia yenu nyewe wawili ikoje mpaka wanaona kuachana na ulinzi leo mnafikia hatua mpaka mnakabidhiana magari? Huenda kinachofuata ni nyumba, sisi hatujui. Tuwakumbushe sasa historia yenu.
Sisi kilichotufanya tukutane ni kazi. Yes. Kazi imefanya tukutane na kazi hiyo ndio imejenga chemistry unaona mpaka leo hii. Yes, ni hivyo tu.
Hivi kipindi kile nani ambaye alimtafuta mwenzake kati yako wewe na Diamond?
Sasa kuna mimi ndo nilitafuta kazi. Yes, mimi ndo nilitafuta kazi.
Ulitafuta kazi wakati ulikuwa mgumu sana pale.
Hamna, ujue unapokuwa hata leo hii kuna mfanyakazi, hata unaona wewe unafanya kazi 7 Media. Unaweza ukashangaa ukatoa CV zako ukazipeleka media zingine. Kwa hiyo kila mtu anatamani kupata changamoto tofauti tofauti. Yes. Kwa hiyo Mungu anatafuta changamoto nyingi kwa sababu nilikuwa sija kufanya kazi na msanii. Kwa kufanya kazi tu kwenye club, event hivyo tu. Yaani zile event za ukisema event maana zile za uwanjani, matamasha makubwa uwanjani au club. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo sijui kufanya kazi na msanii.
Hivi sasa hivi msanii mwingine akikuhitaji Onesmo kwa ajili ya kufanya naye kazi, inakuwaje?
Hayo kitu kwa sababu sitaki nafanya kazi na mtu.
Nimeambiwa pia una watu ambao waga unawagaa, una timu, yani una watu, una vijana, kampuni kabisa.
Tuna kampuni kabisa ya security ambayo nao tupo kwenye kumalizia process za mwisho za kiserikali ili tupate vigezo vya kuanza rasmi kazi yetu tukiwa tupo katika mikono salama. Yep.
Kuna mtu alisema Diamond na Onesmo hawa jamani wana siri kubwa sana. Ndio maana unakuta Onesmo anapitia wakati mgumu sana. Tukumbushe tukio ambalo huwezi kulisahau ambalo lilikupitisha kwenye wakati mgumu sana na bosi wako akasema hapa leo, hey, kibarua kinaweza kikaota nyasi.
Mimi sioni kama kuna wakati mgumu. Naona kama ni changamoto. Changamoto kwenye kazi lazima iwepo na mtu mpaka anapata changamoto hiyo basi ukiona Mungu amekupa changamoto basi atakupa na njia ya kuisolve hiyo changamoto. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kutokana na sababu. Yes, ni hivyo tu.
Tuwakumbushe mashabiki wa Diamond ile tukio ambalo lilitokea Dodoma la Diamond kunyakuliwa kofia. Kama unalikumbuka lile Onesmo. Lile tukio mnikumbushe lilikuchanganya sana, hukuwahi kuzungumza ujue.
Wala alikunichanganya, ndio maana nilivyoambiwa nikatii. Mimi ni security, natakiwa unapoambiwa na kiongozi wako lazima wewe hauwezi kupinga kwa chochote. Hata kama una kitu kiwezi, Basi itikia wito, kapambane kwanza mpaka nafasi ya mwisho sasa. Then ukishinda ndio unasema ah, kweli bwana nimeshindwa. Lakini ulithubutu kufanya. Kwa mimi nilivyoambiwa vile kana kama hapa na mimi ndio pa kuonyesha ujasiri wangu, pa kuonyesha nafasi yangu, pa kuonyesha kama nastahili au sistahili. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa na mimi, pa kushirikiana na wadau pale pale wenyeji, tukaipata kofia. Yes.
Watu wakasema, wakafika mbali zaidi, wakasema Onesmo ndo mwisho wake. Onesmo sasa kibarua chake kinaota nyasi. Ilikuwaje hizo comment ulivyoingia mtandaoni ukaona walivyoshambuliwa?
Kwa kweli sio mimi sio mfuatiliaji sana mitandaoni kufuatilia mpaka comment. Lakini kila mtu ana uhuru wa kuongea anachojisikia. Yes. Kwa hiyo mtu akaongea hivyo, ikiwa hajui kazi nimepata vipi, pale nimefikaje, kakuona tu mitandaoni naye kaja kuongea hivyo vitu. Kwa hiyo unamsikiliza zaidi unaachana, kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndo anajua kesho yetu, Mungu ndo anajua maisha yetu baadaye yapo vipi, yeye ndo tupangie. Kwa mpaka pale nilipokuwepo ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Yes.
Moja kati ya kauli nzuri nilipenda kutoka kwa Diamond jana ni alivyosema kwamba anakupenda sana Onesmo kwa sababu sio tu wewe ni bodyguard wake, lakini unamchukulia kama mdogo wake. Unajua zile watu wakasema da, kweli kumbe Onesmo ni mkubwa kwa Diamond. Na mimi nikasema ngoja nitampa hongera zake Onesmo.
Ujue Diamond ni mtu wa kumheshimu kila mtu. Diamond ni mtu wa kumheshimu hata kama wewe ukiwa mdogo, lakini yeye ni mtu anakuheshimu vile vile pia. Kwa hiyo sio kama eti mkubwa ndo mkubwa kihivyo, hamna. Tumepishana tu miezi kadhaa. Lakini sio kusema eti ni mkubwa ile mkongwe, hamna. Yes. Hii ni moja tu ya heshima, akaamua kuheshimu mfanyakazi wake, kijana wake, rafiki yake. Na mimi nimepokea heshima yake kwa mikono miwili, namshukuru sana kwa hicho alichokifanya. Kwangu ni kikubwa sana, sio kwangu mpaka kwa familia nzima. Yaani katushika mkono familia tuseme. Yeah.
Mimi nimefurahi bwana na nikupe hongera kwa sababu wewe ndo bouncer pekee wa msanii Tanzania ambaye amekabidhiwa gari wa kwanza, umeweka hiyo historia. Hongera sana bwana.
Asante sana.
Lipi la kuambia wapenda mazoezi wanaopenda hii kazi ya bodyguard, una lipi la kuzungumza nao?
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tufanye kazi, tufanye tunavyovipenda. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tusitumie nguvu kubwa kutaka kufika sehemu kabla Mwenyezi Mungu hajapanga tufike hapo. Kwa hiyo mimi ningekuwa na tamaa ya kuwa na hivi vitu mapema, basi ningetumia nguvu kubwa, ungesikia Onesmo kaiba huku, Onesmo kafanya hivi. Mwisho wa siku, lakini kama Mungu hajapanga, hata kutumia nguvu kubwa kaipata. Kama ni gari au ni nyumba, yaani kama ni gari ukashangaa umeenda tu kwa kwanza pili umekula mzinga. Gari nyanga nyanga, kanunua juzi tu leo nyanga nyanga, imekuwaje? Ila alikuwa sio muda wake, ila kaforce katumia nguvu kubwa sana ili mali tu approve watu wrong kama na yeye anafanya. Kwa hiyo tuwe wavumilivu katika majukumu yetu, tuwe wastahimilivu, tusipende kuongea ongea sana, tufanye kilichotufanya tuwe pale tulipo. Yaani wewe si mwandishi hivyo, basi kilichokufanya uwepo hapo ndio hicho cha kukifanya. Achana mambo mengine yote ambayo hayo hajakufanya uwepo hapo. Ile kufanya wewe uwepo hapa ni hii, basi izingatie sana hii. Ndio itakufanya ufike pale unapopataka. Kwa hata mimi nimeheshimu hicho, nipo pale kwa ajili ya kufanya kazi, basi nafanya kazi. Yep.
Bwana huyo ni Onesmo Rupia, official bodyguard wa msanii Diamond Platnumz. Tunapiga naye story nyingi kupitia 7 Media na of course anaelekea kwenye mazoezi. Tutaona pia kila ambacho anakifanya kule kwenye vyuma. Mimi naitwa Chance, nyuma ya kamera naitwa Ben. Asante kwa muda wako. Hii ni 7 Media. See you next time. Bye bye.